Sani, wengi wametangulia na wengi wao walifanya nao kazi katika tasnia yako ya uigizaji. Nani hasa unaenda kummiss kwa ukaribu zaidi?
Of course ndio watu wote ambao tumeshirikiana nao, nimeshirikiana na watu wengi. Nimeshirikiana na Marehemu Sajuki, tumefanya kazi na mdogo wangu kwa bosi wangu Marehemu Steven Kanumba, lakini pia kuna director Tyson, pia kuna wakina Captain Gardner, kulikuwa na kina Kibonde, wako wengi sana, Rachel, wako wengi sana ambao tulishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo ndio watu ambao kimsingi ninaweza nikaa niko wakati nimekaa na jaribu kuwafikiria hasa niko nao karibu. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba watu wote ambao wengine naweza kuta tumeweka bana hapa, lakini wengine kwa tumewasahau, nafasi ya kuweka bana imekosekana, lakini tuko nao kiimani kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa, nina maswali mawili ya mwisho. Wakati tunakuja hapa asubuhi tulimwona Mama Steven Kanumba aliangua kilio. Ni kama vile mmeenda kuwagusa hata wazazi ambao pengine waliamini kwamba watoto zao hawapo, yani wamesaulika nini. Kwako wewe, neno gani ambalo unapenda kuambia wazazi wa marehemu wote ambao mlifanya nao kazi?
Na sio tu kwa wazazi bali hata kwa wale familia kwa ujumla. Wanatakiwa tu wafahamu sisi tunatambua mchango wa ndugu zetu, tunatambua mchango wa wenzetu ambao tuko nao fanya nao kazi, na hatuwezi kuwasahau, hatutaweza kuwasahau kwa sababu hili ni jukumu letu. Tunapenda kazi zao, tunapenda ushirikiano wao na tunatambua mchango wao wakati wako katika maisha yetu. Kwa hiyo wasifedheheke. Ndio maana awali nimesema sasa hivi ni muda wa kusherehekea maisha ya wenzetu wakati wako hapa duniani. Ukiangalia unaona kabisa kwamba watu tunahisi.